Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tuangalie kwa dakika chache kanuni za uongozi wa kiroho. Uongozi wa kiroho umegawanyika kwenye makundi makuu mawili. Aidha unaweza ukawa sio wa kiroho hata wa nje, lakini leo nataka tubezi kwenye uongozi wa kiroho. Jambo la kwanza, uongozi unaweza kujifunza kutoka kwa mtu. Hilo jambo lazima tukubaliane. Unaweza kujifunza tabia za viongozi na wewe ukawa kiongozi mzuri, lakini kuna tofauti ya uongozi ambao huu sasa ni ule wa asili ambao mtu anazaliwa nao. Ndio yule unamkuta mtoto ana kakitu ka kimungu ndani yake, anakafanya akiwa anawaongoza watoto wenzake, akiwa yeye mwenyewe sio kiongozi, ila anawasaidia wengine, ila anawaongoza wengine, haka ni uongozi wa asili. Lakini ili mtu uwe kiongozi wa kiroho, jambo la kwanza lazima uzaliwe upya, yani umpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini jambo lingine, lazima uwe na wito wa kiroho, uwe na wito, lazima uwe na wito. Huwezi kuwa kiongozi wa kiroho pasipokuwa na wito. Lazima hilo jambo lazima tukubaliane. Ukienda kufanya kazi ya Mungu huna wito, huwezi kufika mahali ambapo Mungu amekusudia, kwa sababu Mungu huwa ana kawaida ya kuita, anataka umtumikie. Lazima hivyo vitu uwe navyo. Sasa naomba tuangalie jambo lingine. Jambo hili lingine, sifa za uongozi. Lazima kiongozi wa kwanza, moja, uwe na maono; mbili, uwe na imani. Hizi ni sifa za kwanza ambazo nataka tujifunze. Lazima mtu awe na maono unakotaka kuelekea, na ndio maana mtu kabla hajaenda kufanya kazi ya Mungu lazima awe amepata maono. Lakini jambo la pili, anaenda anamwamini Mungu. Lazima umwamini Mungu. Lakini jambo lingine, unahitaji kuwa jasiri katika neno na katika matendo. Hutakiwi kuwa bla bla, unahitaji kuwa jasiri katika neno na katika kutenda. Jambo lingine, kukabili changamoto zinazokuja na kufanya maamuzi. Jambo lingine, uhitaji wa hekima na maamuzi bora. Jambo lingine, unyenyekevu. Jambo lingine, ukamilifu. Jambo lingine, lazima maisha yako yaendane na sifa unazopewa, kwamba ni kiongozi. Maisha ya kiongozi ni tofauti na maisha ambayo mtu sio kiongozi. Naomba tuangalie mambo mengine tena kwa dakika.